Tumekutana ndani huku na jambo hili kimsingi limenipa faraja ndugu zangu. Kwa sababu nimetoka kufungwa Malawi, lakini nimeshuka hapa nimekutana na mnyonge wangu. Kwa hiyo angalau nikajua dunia haijafika mwisho. Na mimi nimekutana na mnyonge wangu, nimemuona hapo ndani, basi nikasikia raha. Unajua unaweza ukafungwa ukajua dunia imeisha. Kumbe wakufungwa wako wengine ambao tunawafungaga na sisi huku. Nikafurahi bwana, nimewaona hapo tumesalimiana vizuri, safi kabisa. Wametamba hapo ndani wametamba sana. Na kama walinipania hivi, unajua hawajaona muda mrefu hawa. Kwa hiyo ndani wakanipania hapo, wamenipelekea moto, lakini nimewambia nimesikia faraja. Dunia kumbe haijafika mwisho, kwamba mimi nimefungwa Malawi, nimeshuka Tanzania tu, nimekutana na mtu wangu, nimesikia raha. Maana yake nimepata confidence, nimeboost morali kwamba naweza kupindua matokeo.
La, baba akiondoka anapokelewa na mama, si.
Sasa wewe usituingize huko. Shoti, umeona huyo?
Neno la mwisho. Ali hatujamuona kwamba
Yes. Kocha gani hujamuona? Kocha gani hujamuona? Patrick Mabedi kashuka hapa. Kapita hapo kaenda kwenye gari. Unataka kocha gani umuone?
Romain Folz
Taarifa ya juzi imetamka kwamba kocha wa Yanga kwa sasa hivi ni Patrick Mabedi.
Ameondokea huko huko kamwe.
Siwezi kupokea mshahara nikamzungumzia mtu ambaye sio mfanyakazi wa Yanga.
Lakini alikuwa
Story ya aliyekuwa imeshakwisha. Sasa hivi tuko na Patrick Mabedi, tunakwenda naye Benjamin Mkapa kutafuta tiketi ya hatua ya makundi.
Ukiingia kimazoea mazoea utafanywa vibaya tu. Utafanywa vibaya. Kuna watu hawana majina makubwa lakini wanakufanya vibaya. Na tumeshaona watu wamefanywa vibaya. Kwa hiyo ilikuwa lazima na sisi unamuona nani Orlando Pirates amekula chuma tatu Kongo jana. Kwa hiyo uone ya kwamba ukiingia kimazoea mazoea unachezea mdude kweli kweli na unapata tabu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tulimtazama huyu bwana Nsingizini na tukasema wacha tumchukulie mithili ya mpinzani mkubwa ambaye tunakwenda kukutana naye. Lakini kama haitoshi, ukimwangalia kwenye record za CAF hayupo, ni timu geni. Ukimwangalia sijui kwenye renki sijui kwenye nini, ni timu geni, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri kweli kweli, na ndio timu ambayo inatisha vibaya mno kule Eswatini. Kwa hiyo tukasema tukimchukulia kawaida, tukiendelea kujivunia ya kwamba sisi ni namba 5 Afrika, atakuja kutuvua taulo ukweni huyo. Twendeni tukapambane naye mithili na kwenda kupambana na mkubwa mwenzetu. Wanakuja kwenye tanuri la moto, lakini it won't be easy. Lazima tuwape heshima yake. Tumewafunga jana, lakini walichachatika wakati fulani, wakajaribu kutupelekea pumzi ya moto, lakini tukaweza kuiabsorb, tukawarudishia wao wenyewe. Sisi tarehe 26 tunasahau matokeo yote ya tarehe 19. Yaani tunaingia Benjamin Mkapa bila bila. Tunakwenda kutafuta matokeo mapya. Na wanasimba wasahau matokeo ya 3-0. Hii mechi inaanza upya ili itupe motivation kwanza ya kuja uwanjani, lakini pili kuwapa wachezaji wetu ari ya kupambana zaidi. Tukiingia na confidence ya kwamba tuna bao 3, inaweza ikawalemaza wachezaji wetu na ikatulemaza mashabiki. Sisi tunaingia pale Benjamin Mkapa hiyo siku mithili ya mnyama ambaye hajala siku 8. Yaani ana kiu na ana njaa kweli kweli. Hatuhesabu 3-0, tunahesabu bila bila, tunakwenda kutafuta magoli mapya ya kutupeleka hatua ya makundi.
Safi sana. Safi sana.
Nikasema nimetoka Nimezeeka.
Season 2.
Bismillah.
Hongera kwa mchezo. Kwanza kupata ushindi ugenini dhidi ya Nsingizini. Pengine ulikuwa ni mchezo aina gani, lakini pia poleni kwa safari.
Kila mtu arekodi vizuri hapa anipata eh? Wewe unanipata vizuri ukaona unapata masikio? Unanipata vizuri eh? Natakiwa nitokee sawa sawa.